Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ee Mwenyezi Mungu, kila kilicho chema kinatoka kwako. Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai, tunakushukuru kwa zawadi ya siku ya leo. Siku ya leo ndio uliyoifanya Bwana, ni fursa kwetu kujichotea baraka kupitia neno lako. Tunakuomba umtume Roho Mtakatifu atuangazie akili zetu tunaposhughulika na adui wetu wa kwanza, hofu. Tungefanya mambo mengi, lakini kuna hofu. Utusaidie tuweze kuikabili, tuweze kuishinda kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyoishinda. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Moyo Mtakatifu wa Yesu utuhurumie. Bikira Maria mama wa huruma utuombee. Mama wa shauri jema, Mtakatifu Yosefu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana. Mada yetu ya leo, usiogope. Usiogope, acha kuogopa, anza kuishi. Acha kuogopa, anza kuishi. Kwa kawaida watu tunaogopa vitu vingi sana. Kuna ambao wanaogopa wanyama, wadudu, lakini kuna wanaoiogopa kesho, kuna wanaogopa yasiyojulikana, kuna ambao wanaogopa mabaya, kuna wengine wanaogopa giza. Lakini neno usiogope. Tutaanza na pointi ya kwanza, usiogope msalaba. Tunasoma katika Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 8 mstari wa 27 hadi wa 35, lakini nitasoma sehemu. Akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na ukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na baada ya siku ya tatu kufufuka. Na alikuwa akinena neno hilo waziwazi. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Akageuka akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro akasema, nenda nyuma yangu Shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Neno la Bwana. Pointi yetu ya kwanza, usiogope msalaba. Mtakatifu Petro, Bwana wetu Yesu Kristo alipotaja tu kwamba atakufa msalabani lakini atafufuka, akampeleka kando, akaanza kumkemea. Hapa Yesu akamwambia, rudi nyuma Shetani. Ni kama sauti aliyoisikia ni ya Shetani, na akasema uyawazi ya kimungu bali ya wanadamu. Hapa kuna pointi tatu nitazigusia. Pointi ya kwanza, unachokiogopa sana kitakupata. Jambo kama ni baya usiliogope mno na usiogope kila siku. Ukiliogopa sana litakupata. Ayubu, tunaposoma kitabu cha Ayubu sura ya 3 mstari wa 25 alisema hivi: lile nililokuwa naliogopa limenijia, lile nililokuwa ninalihofia limenipata. Petro alihofia sana msalaba. Alikuwa na hofu ya msalaba ambayo kwa Kigiriki tunaita strautofobia, hofu ya msalaba, na hakutaka Yesu afe msalabani. Na yeye Petro aliuawa msalabani na aliogopa kweli kufa msalabani. Ndio maana akakimbia akakutana Bwana wetu Yesu Kristo amebeba msalaba, akamuuliza unaenda wapi? Yesu akasema narudi kutundikwa msalabani kama wewe unaogopa. Ndo Petro akarudi akatundikwa msalabani. Kuna mama mmoja alikuwa anaogopa wezi. Kila mahala popo akigusa bati anamwamsha mume wake, wamekuja, wamekuja. Pakitokea kitu labda ni tunda limedondoka kwenye bati, anamwambia wewe, wewe, amka, wamekuja.
Yaani kila mara alikuwa anaogopa kwamba kuna wezi. Na ikapita miaka 30 wakaja kweli. Na alikuwa amelala usingizi wa fofofo. Mume wake aliposikia kwamba kuna vitu vina nini kwenda kwenye sebule, akakuta tayari wako kwenye sebule. Wakadai pesa, wakachukua TV. Sasa wanajiandaa kuondoka. Akasema, jamani, mrudi, mrudi, mrudi. Ngoja nimwamshe huyu mwanamke aliwangoja miaka 30 warao awaone. Yaani ni kitu mwanamke alikiwaza miaka 30 kila mara. Ndio maana Ayubu anasema, nililolihofia limenipata, nililoliogopa limenijia. Nataka nikuambie katika maisha unaweza ukajiprogram. Ukiwaza jambo baya mno sana kila mara, huenda likakujia. Waza zuri, zuri litakujia. Waza lililo bora, lililo bora litakujia. Waza lililo safi, lililo safi litakujia. Lakini kitu ukifikiria, huyu mama ilipita miaka 30 na wezi wakaja kweli. Ni kama alikuwa anawaalika, unachofikiria ndivyo utakavyokuwa. Kwa hiyo katika mambo ya misalaba usiogope msalaba, lakini usiuwaze sana. Waza mazuri, waza mema. Ukiwaza mateso huenda ukayapata. Ayubu anasema nililolifikiria sana, nililolihofia limenipata. Jambo la pili, usikubaliane na kila kitu unachoambiwa pembeni. Tunaona Petro alimpeleka Yesu pembeni akaanza kumkemea. Kuna mambo mazuri ambayo unaweza ukayapata, mtu atakupeleka pembeni akasema, jamani, rekebisha hili. Kuna baba mmoja alikuwa anatoa hotuba, alikuwa karibu na bendera ya taifa. Sasa alipofanya hivi akafikiri shati alijachomekwa vizuri, akawa anachomekea shati, kumbe anachomekea bendera. Mtu mmoja akaja akamnong'oneza akasema, samahani, unachomekea nyuma bendera. Yeye alifikiri anachomekea shati. Sasa sio kila anayekupeleka pembeni anakuambia mabaya, lakini kuna mtu anaweza akakupeleka pembeni akakuwekea sumu, anaweza akakupeleka pembeni akaukatisha tamaa. Petro alimpeleka Yesu pembeni akasema, haya mambo ya kufa msalabani achana nayo. Na Yesu akamkemea mbele ya wanafunzi akasema, rudi nyuma yangu shetani, uyawazi ya kimungu bali ya binadamu. Nakumbuka nilipokuwa darasa la kwanza, kuna wale waliokuwa walikuwa mbele yangu, walikuwa wanatuambia hali za mahesabu zilivyo, lakini tulikuwa na jirani yetu mwalimu akawa ananiambia, akasema, ngoja ufike darasa la tatu, hesabu ni ngumu kweli. Akanipeleka pembeni akasema, ngoja ufike darasa la tatu, hesabu ni ngumu. Tena hapo mtakuwa mnatumia kalamu ya wino. Sema shida, huwezi ukafuta, ukifuta ni shida. Nikafika darasa la tatu nikaona hesabu sio ngumu kama alivyokuwa ananiambia. Siku nyingine nikakutana akasema unaendelea, nikasema naendelea vizuri. Akasema ngoja ufike darasa la tano. Zile hesabu za maumbo, yani ni ngumu kweli. Nikafika nikaona ni rahisi sana. Nikaenda seminarini nikakutana, akasema uko unaendeleaje? Akasema ngoja ufike form 2, zile quadratic equations ngumu kweli. Nikaona ni kawaida. Akasema ngoja ufike form 4, kuna zile hesabu za matrix. Yani alikuwa amepanga mambo yeye ngumu kweli. Nikazifanya nikajikuta napata A form 4. Sasa huyu alikuwa ananitishatisha, ananipeleka pembeni, ananitishatisha. Katika maisha kuna ambao wanaweza wakakutishatisha. Labda wewe ni mzazi, mtu anakwambia ngoja mtoto wako afikishe miaka miwili. Miaka miwili, wanachana vitu, wanavuruga vitu, miaka miwili inapita, unaona ni ya kawaida kama watoto wengine. Akasema si msichana, ngoja afikishe miaka 15. Teenager. Teenager. Anafika, unaona anaenda tu. Sasa ngoja afikishe miaka 40. Kuna midlife hiyo crisis, kuna crisis umri wa kati. Anafika, anavuka.
Wakati mwingine watu wanaweza akakupeleka pembeni, akakutia hofu, akakupeleka pembeni, akakuwekea sumu, akakupeleka pembeni, akakufanya uachane na marafiki yako. Sio kila anayekupeleka pembeni anakuambia mambo muhimu. Chunga watu wanaokupeleka pembeni. Wengine wanaweza wakakusaidia, lakini wengine wasikusaidie. Petro akumsaidia Yesu, akampeleka pembeni, akasema usife msalaba. Hii ndo njia ya wokovu, ndo njia ya ukombozi, njia ya msalaba. Lakini Petro akampeleka pembeni. Achana na watu wanaokupeleka pembeni. Pointi ya tatu katika usiogope msalaba, usiogope msalaba. Asi kuzidisha na asi ni chanya. Ni ngoma, naomba niulize kidogo mahesabu. Asi mbili kuzidisha na asi mbili ni ngapi? Asi mbili kuzidisha na asi mbili ngapi? Inakuwa plus 4 ama chanya chanya 4, chanya 4. Asante sana baba. Kwa hiyo asi mbili kuzidisha na asi mbili ni chanya 4. Yani utegemei, yani asi kuzidisha na asi inakuwa chanya. Negative kuzidisha na negative inakuwa positive. Na kwa Mungu ndivyo mambo yalivyo. Ukimchukua Yosefu, ndugu zako alimweka shimoni, ni hasi, ni negative. Lakini kaka yake akamtetea, wakamtoa, akasema afadhali tumuuze, wakamuuza, ni negative, sivyo? Alafu akawa house boy kwa kulazimishwa, si kwa kupenda, na yenyewe ni negative. Wakampeleka gerezani kwa kumsingizia, na yenyewe ni negative. Sasa hizo ni ngapi? Ni nne. Hii ya shimoni, alafu hii ya kuuzwa, hii ya kulazimishwa kuwa houseboy, na ile ya kufungwa gerezani. Hizo ni negative. Kwa hiyo ni negative times negative times negative times negative, unapata waziri mkuu. Makofi kwa Mungu. Yaani kwa Mungu as kuzidisha na as ni chanya. Mungu katika mabaya anaweza akatoa mazuri. Ndio tunasoma waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Mungu yafanya yote kwa ajili ya malengo yake. Hayo mabaya yote anaweza akatoa mambo mazuri. Kwa hiyo usiogope msalaba. Misalaba ipo: mateso, shida, huzuni, umbea, fitina, hiyo yote ni misalaba. Usiogope msalaba. Labda hii ni on the light note katika usiogope msalaba wa uzee. Naomba turudie, usiogope msalaba wa uzee. Turudie tena, usiogope msalaba wa uzee. Uzee unakuja na mambo mazuri sana, hekima, uzoefu, lakini unaweza ukaja na kamsalaba kidogo uzee. Kuna mama mmoja alikuwa amezeeka kidogo, basi kwenye ndoto akamuomba Mungu amuongezee miaka nyingine 40. Lakini baadaye akaenda akatoka akafanya makeup. Akamfanyia makeup akabadilika akawa kababy. Kapiga wanja kidogo na yeye akajipaka vizuri, yaani usingemuelewa kama ni umri umeenda hivyo. Sasa bahati mbaya akagongwa na gari. Alipoenda mbinguni akasema, Mungu, niliomba miaka 40 ukanisema sawa, mbona umeniita mapema? Mungu akasema sikukufahamu, yani ulikuwa umebadilika, mimi nikafikiri ni kababy fulani. Kusema usiogope uzee. Usiogope uzee. Uzee unaweza ukawa msalaba, lakini uzee ni namba. Usiogope, usiogope uzee. Kikubwa hapa, usiogope msalaba. Usiogope msalaba. Mungu anapokupatia msalaba ameupima, ameupima. Unaweza ukasema ngoja niache huu ni msalaba, ukachukua mwingine, ukakuta huu ni wazege kuzidi huu. Kwa mfano, labda umeoa, unasema huyu ni msalaba, ngoja nichukue mwingine, Unaweza ukakuta huu msalaba ni mzito kuliko huo ulio. Maana Mungu msalaba anaokupatia ameupima, ameupima, anajua kwamba msalaba huu ni saizi yako. Usiogope msalaba, usiogope msalaba. Ninaomba usiogope mabaya, usiogope mabaya. Anza kuishi. Wengine wanashinda kuishi, wanaogopa. Usiogope mabaya. Tunasoma Zaburi ya 23 mstari wa 4. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo vyako vyanifariji. Hii ni zaburi ya mtu aliyezoea kutembea usiku. Maana maneno yanayotumika bonde la uvuli wa mauti, uvuli wa mauti, maana nyingine ni giza tororo. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema kila wakati. Nyakati za shida ni mwema, nyakati za raha ni mwema, nyakati za matatizo ni mwema, nyakati za neema ni mwema. Pamoja na Mungu hakuna kukwama. Ndio maana anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana wewe pamoja nami, gongo lako na fimbo vyako vyanifariji. Gongo na fimbo. Wachungaji kama mnavyowaona Wamasai walikuwa wanatembea na gongo, kipande kidogo cha mti wanakiweka hapa, hiki cha kupambana na adui, wanawalinda kondoo. Lakini walikuwa wanatembea na fimbo ambayo kwa mbele imeinama hivi iweze kumvuta kondoo kama anatereza kwenye mwamba ama kwenye jiwe. Na waliokuwa wanatembea wakati wa giza, ile fimbo wakati wa giza ni kama ni bonde, kuna giza na chini kuna mwamba, walikuwa wanapiga chini ile fimbo. Ametangulia kondoo, anapiga chini fimbo kwenye mwamba, na kondoo wanasikia sauti ya fimbo, wanamfuata. Maana anasema fimbo na gongo, anapiga chini, anasikia kwa sababu ni giza, anapiga chini hiyo fimbo, kondoo wanasikia sauti ya fimbo, wanamfuata mchungaji. Ni fimbo kwa ajili ya kuongoza, ni fimbo kwa ajili ya kuongoza.